In order for us to create value for the public interest. Asanteni sana.
Ni mkutano wa 15 wa taasisi za ukaguzi nchini Tanzania katika kujadili mambo mbalimbali yanayowakabili ikiwemo changamoto za mifumo katika kada hiyo ya ukaguzi ili kuweza kuyapa ufumbuzi yakinifu na wa kudumu kwa ajili ya kuchagiza maendeleo ya nchi hususa katika nyanja ya uchumi, na hapa wanaeleza hayo vyema.
Tuna changamoto kadhaa ambazo sisi wakaguzi wa ndani tunazipata au tunazipitia katika utendaji wetu wa kazi. Sisi na mdau wetu serikali na wadau wengine kupitia ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani tumekuwa tukiziongelea changamoto hizo, na kwa kweli hiyo ni moja kati ya sababu ya msingi kabisa ya sisi kukutana hapa Arusha kuongelea kuhusu hizo changamoto na kuangalia namna gani tutazitatua huko mbeleni. Kwa hiyo kama ilivyo ada yetu, baadhi ya maamuzi ya msingi kabisa ni kushirikisha tu wadau wetu na wao pia kutupatia baadhi ya majibu ya vitu gani wanafanya ili kuboresha mazingira ya wakaguzi wa ndani kwenye taasisi ambazo tunazihudumia.
Mbali na changamoto hizo, lakini mada kubwa iliyojadiliwa hapa pia ni mabadiliko ya teknolojia, na pia wakaguzi hawa wakahimizwa kuweka desturi ya kujifunza ili kuendana na mabadiliko hayo.
Mkaguzi ambaye hajafanya mafunzo yoyote kwa mwaka mzima lazima ajitafakari kama ile siti inamfaa au haifai. Kwa jinsi teknolojia inavyoenda, kama huwezi kupata muda hata kwako wa kuangalia mabadiliko gani yanatokea na kuweza kujiwekea ratiba ya kujifunza kila siku, basi utakaa sehemu ambayo utajiona kabisa kile kiti ni kikubwa au kiti ni kidogo, na mwisho wa siku hautafaa tena kuwa mkaguzi.
Sisi kama wakaguzi wa ndani tunatakiwa tuwe mbele kwa maana ya kuelewa ile mifumo hata kabla haijaanza kufanya kazi, kwa sababu huwezi ukakagua mifumo ambayo wewe mwenyewe huielewi.
Kikao hiki kinaendelea hapa jijini Arusha ikiwa ni mwendelezo wa vikao mbalimbali katika kada hii ya ukaguzi wa ndani nchini, huku serikali inatajwa kutatua changamoto kadhaa zinazowakabili kada hii, ambapo wakaguzi wenyewe wamekiri kutatuliwa changamoto hizo na serikali hii ya awamu ya sita. Kutokea hapa mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiity na hii ni Daily News Digital.